Huyu ni mwanamke, si mwanamke tu bali ni mwanamke ambaye hafichi lolote. Maneno yake yamekuwa sumu kwa wengine na hata yeye mwenyewe. Namzungumzia Scophine Aoko Atieno almaarufu Maverick Aoko, mzaliwa wa mji wa Kisumu ambaye amepata umaarufu kupitia mtandao wa X kutokana na kauli zake kwa wanasiasa haswa wa mrengo wa Azimio. Maverick pia amekuwa akiwachamba wanawake kwa kauli zake za kukata maini na akionekana kuegemea upande wa wanaume. Lakini je, Maverick Aoko ni nani na mbona anawindwa? Ni msomi wa digrii ya sayansi ya siasa katika chuo kikuu cha Nairobi. Pia ana diploma katika wanahabari na kuna wakati amefanya kazi Standard Media Group. Aoko kwa wakati mmoja alishambulia familia ya kiongozi wa Azimio Raila Amolo Odinga na kuitukana familia yake Odinga. Lakini mbona ana machungu Maverick na familia ya Odinga? Mwaka 2018 Maverick anasema kwamba aliifanyia chama cha ODM kazi kwa kujitolea, lakini kuna watu ambao walimsumbua sana na ni wandani wa Raila. Hajaweka wazi ni vipi alidhulumiwa, ni vipi alisumbuliwa na ni vipi alikerwa. Maverick ni baadhi ya watu ambao walipaza sauti kukashifu mswada wa kifedha 2024 katika mtandao wa X na kujitokeza waziwazi kuupinga. Maverick amejipata matatani si mara moja kutokana na kauli zake, si kwa serikali tu, bali kuna wakati mtandao wa X umewahi kumpiga marufuku kwa kauli zake tatanishi. Hivi sasa Aoko amekamatwa. Watumizi wa mtandao wa X na mitandao ya kijamii wamebaki na maswali. Chanzo cha kukamatwa ni kipi? Na mbona Maverick amekamatwa? Lakini kabla ya kukamatwa alikuwa na bishebishe na David Osidiani ambaye Maverick anamshutumu kwamba alikuwa na mahusiano naye. Osidiani alisema kwamba sheria itafuata mkondo. Siku moja baadaye Maverick akakamatwa. Polisi hawajatoa taarifa zozote kuhusu kukamatwa kwa Maverick, lakini bado tunabaki na maswali. Mbona ana machungu Maverick? Kuna kitu anakijua na hakisemi, ama ni heka heka za mtandaoni? Presenter Nizo Trail TV 24 na hii ni Trail Influencer.